Na wewe tukimaliza mapema pia ni kwa ajili ya afya yako. Kesho tuna ibada mapema hapa, sawa? Kwa hiyo tukimaliza tu tutamshukuru Mungu, alafu kesho tutawahi ibada ya kwanza ya Kiingereza na ibada ya pili ya Kiswahili. Karibu sana. Baba Mungu, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya neema kuu uliyoweka kwa mtumishi wako. Amesimama mahali hapa, e Bwana, anapokwenda kuhitimisha semina yake ya siku 7 aliyosimama kwenye madhabahu hii. Tunaomba neema na utukufu wa mwisho ukawe mkuu kuliko wa kwanza. Tusaidie Roho Mtakatifu ukafunike nyumba hii na watu wakapate muhuri wa kwako juu ya mafundisho yote. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, katika jina la Yesu, amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyombo niwekee vizuri, nimalize vizuri. Amen. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu Simon pamoja na mama, lakini na wachungaji sana, mzee wangu wa imani hapa Profesa Nyanda. Nishukuru wazee kwa namna ya kipekee sana. Kiukweli nimetunzwa na kanisa, asanteni kwa upendo, na waimbaji, wahubiri wenzangu hawa, wapiga vyombo, mitambo, wote media, nashukuru sana sana, nimejisikia vizuri. Na mimi nilikuwepo hapa kwenye kambi pia, kwa jina la Yesu ali hai. Nilikuwa kambi nikagomea, yani naangalia makopo ya maziwa hivi, naangalia, yani nasema yani ndio nakuacha, yani sikufaidi, yani sikufaidi. Basi nitafanyaje? Hadi juzi, sijui jana juzi, yani nakuja kitimoto, yani mimi ni wakula kitimoto naacha, yani tumbo linakataa. Nikasema mimi yani Yesu umenifanyaje? Yesu umenifanya nini? NLCC hapa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa kambi. Jamani, haleluya. Na hapa narudi mpaka najionea huruma, nikirudi tu pa kuna kambi la jimbo la maombi, naingia tatu kavu. Yaani ngoma. Tutapumzika mbinguni kwa jina la Yesu. Mbinguni. Kwa hiyo nataka niseme nimebarikiwa sana hapa. Sio kama nilikuja kama mhubiri sijui sterling moja, mimi nimekuja kama mwanafunzi wa Yesu. Na nashukuru sana, sijuti kuwepo hapa. Bwana amenitengeneza na mimi kwa jina la Yesu. Kwa hizo dakika chache naomba tuingie, mpokee tu salamu. Mjue epi wangu anawasalimu sana na familia, na kama vile alisema baba anategemea turudi tena, na mimi naota lini nimwambie nije na epi wangu. Mwambie mapochopocho ulikuwa napewa mama. Hata kama tulikuwa tumefunga. Sio zama nyingine tutakuwa hatujafunga. Anajua Bwana. Haya, naomba fungua kitabu cha Mithali. Tuanze nyuma, tuanze huu ndo msingi mzuri, alafu nitakurudisha Mithali. Itakiwa nianze Waamuzi, lakini naomba tu nivumilie, acha niende hivyo hivyo, niende kiaina yake. Kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7a. Mimi napenda tunasoma Biblia alafu nakupa kile Mungu anataka tusome kwa dakika chache. Na tuna muda mzuri sana, unanitosha huu. Unanitosha iende mpaka pale pa tutakuwa tumefika mbali. 23:7a. Nataka kusoma tu hapo A kipengele cha mwanzo, alafu tutakwenda kitabu cha Waamuzi. Hapo mwanzo inasemaje? Tusome wote kwa jina la Yesu. Inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo. Twende tena kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi 6. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Kwa kuna mambo nimeyaweka, nimejipanga, Yesu amenibadilishia yani leo hii. Nimeanza kuandika. Tangia nizaliwe mimi sijawahi kufundisha hiki tunachoshirikiana. Hapo ndio ananibadilishia mzee wa siku. Naambia mzee, nondo ipi? Kanaambia mazoea unaanza lini? Nikamwambia nimekoma. Kwa nimeanza leo unaandika hivi leo mpaka mchana. Kaambia Yesu inatosha, nimekoma mazoea sitaki. Akasema unanyooka, subiri. Kwa tangu nizaliwe mimi na mimi najifunza hapa. Waamuzi 6, kama unaandika tutaanza mstari wa 11 mpaka wa 15. Alafu tutamaliza mstari wake mmoja wa 25 mwishoni. Waamuzi 6, 11, 15 na mstari wa mwisho wa 25.
Moja tu, kwa naomba media tupeleke hapo kwa dakika chache. Waamuzi 6:11 mpaka 15, lakini sitasoma yote, taangalia. Haya. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Naona mazingira haya ya unyonge, ya kitumwa, yani ya mashaka, hofu sana. Sasa katika mazingira yote hayo ya unyonge, ya ovyo, alafu sikia malaika anashuka. Malaika wa Bwana sasa huyo akamtokea, akamwambia, anamwambia Gideoni, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Ya malaika, umekosea adresi. Unione nilivyojificha hapa na pepeta ngano. Yaani mimi na watumwa hatuna tofauti. Hebu rudia tena, malaika anamwambia, e shujaa, ni mimi. Mimi kweli? Haya, tuendelee. 13, ilitakiwa niishie hapa, lakini tutagusa hapa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mambo haya yote mbona yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu uliotuhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Unaona eti Mungu anawahi kutupa mtu. Ngoja tuone. Bwana akamtazama, akaambia, dogo unaongea sana, alafu hujui kuna kanuni ya maneno, unaweza ukaharibu hapa dogo. Mbona unaongea sana nini? Akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Upi wa ushujaa? Ushujaa gani? Tunapepeta ngano, tunaficha kabisa. Enenda huo huo, enenda na uwezo wako ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Tumalize 15. Akamwambia, e Bwana, nitaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Angalia mambo haya. Tazama jamaa zangu ndio walio makapuku, yani makapuku kuliko yani ukoo mzima wa Manase, sisi ndio tunafunga. Tunapomaliza tuseme maneno haya au andika kichwa hiki cha ujumbe: jione kama Mungu anavyokuona. Yaani hata tukifunga 700 kavu, halafu bahati mbaya ukakosa kujiona Mungu anavyokuona, hiyo ni mkosi mkubwa sana kwenye maisha, mkosi sana. Mungu anataka amalize na sisi jioni ya leo. Anasema jione vile Mungu anavyokuona. Yaani ningekuwa naweza kichwa kingine ningesema, ningeiweka vizuri sasa Kipentekoste inoge. Mungu akupe neema ya kujiona kama yeye anavyokuona. Mungu akupe neema ya kujiona kama yeye mwenyewe anavyokuona. Mungu akupe neema ya kujiona kama mbingu zinavyokuona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yale tumesoma, Tunzi wa Mithali anasema aonavyo mtu kwenye nafsi yake ndivyo alivyo yeye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba niongee utangulizi kidogo, nikimbie na nifanya kosa. Siko hapa media haraka haraka, angalau wapige picha. Kama kuna kitu ambacho shetani atafanya na anapambana kufanya kila analoweza, azuia watoto wa Mungu wasijione kwa sura au kwa picha au kwa mfano ambao Bwana anawaona. Hilo ndio jambo lake kubwa sana, analifanya usiku na mchana, hawa watu wasijione kama Mungu anavyowaona. Nisetie vizuri kidogo saundi hapo rafiki yangu. Akasema shetani, narudia tena, anapambana usiku na mchana ili tusije tukajiona kama Mungu anavyotutazama akiwa katika anga La uweza wake na mamlaka yake. Nataka niongee sentensi ya pili. Utakuja kushangaa ya kwamba kila mmoja wetu hapa duniani ana utambulisho wake, ana namna mbingu inavyomuona, ana namna mbingu inavyomchukulia. Lakini tatizo, tukiwa duniani hatujioni kama tunavyotazamwa. Tunatembea na utambulisho ambao wala sio utambulisho wetu, na Mungu anashangaa. Na malaika wanapokuja, wao wanakuja na utambulisho wetu, na sisi tunashangaa. Anasema, "Ee shujaa, Bwana yu pamoja nawe." Gideoni anasema iwezekane, sioni shujaa hapa, najiona mjinga, najiona siwezi, najiona mdogo, najiona mnyonge, mbona nimejificha hapa? Ushujaa wangu uko wapi? Narudia tena, mbingu ina namna inavyotuchukua, mbingu ina namna inavyotuona, na Mungu anasikitika sana. Anasema, angalia wanangu, angalia watu wangu ninavyowapenda, angalia wanavyojiita, angalia walivyojiweka, angalia wanavyokwenda, angalia wanavyowaza, angalia wanavyoamini, mbona ni tofauti? Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Narudia tena, Mungu akupe neema, iwe kwa pointi chache hizi, iwe kwa nyingi, lakini nakuombea kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie, macho yako yafunguliwe, nafsi yako ifunguliwe, uweze kuona kwa mapana mno mbingu zinavyokuchukulia. Jamani, haleluya, haleluya. Naomba nikimbie haraka, niongee angalau kweli tano, niongee namna angalau kwa uchache, kwa uchache sana, vile Mungu anavyokuona, vile Mungu anavyoniona. Nitacombine kutoka kwa Waamuzi tulichosoma, alafu na kweli kidogo chache kutoka sehemu nyingine. Namba moja, nataka niseme namna hii, na vile Mungu anavyokuona, haijalishi namna gani, lakini Mungu hivi ndivyo anavyotuona, hivi ndivyo anavyokutazama. Brai, upo? Anakutazama hivyo Mungu. Namna tulivyo leo, nisikie vizuri hapa, naongea hizi kweli sasa tano. Namna tulivyo leo, namna tunavyoonekana sasa, haibadilishi hata kidogo jinsi Mungu anavyotutazama tokea patakatifu pake. Naomba nirudie tena, namna tulivyo leo, namna tulivyo sasa, namna tunavyoenenda haijabadilisha na kamwe haitabadilisha ile namna Mungu anavyotuona. Mungu anamwambia, sikiliza dogo, wewe unapepeta ngano hainihusu. Yeremia, unajiona mtoto hainihusu. Mimi sinaga watoto kwenye kazi zangu na ufalme wangu. Sikiliza, tangia uko tumboni kwa mama yako mimi nilishamalizana na wewe. Wewe tulishakupaka mafuta, wewe ni nabii wa kimataifa. Usilete habari za utoto. Ulivyo leo haibadilishi Mungu anavyokuona. Naomba nirudie tena, ulivyo sasa haibadilishi vile Mungu anavyokuona. Unaweza kusema, angalia nilivyo maskini, angalia mbona nimechoka, angalia nini na nini jipya hapa. Mazingira ya leo, mazingira yako ya sasa hayabadilishi Mungu anavyokuona. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utashangaa. Ningeweza kusema kidogo, udogo wako ulivyo leo haubadilishi Mungu anavyokuona kesho yako. Naomba kurudia tena, yaani nyumba uliopanga leo haibadilishi Mungu anavyokutazama kama baba mwenye nyumba saba ndani ya Dodoma. My God, naomba nirudie tena, hata kama unakaa chumba kimoja. Huu ni mtazamo mzuri tunapokuwa kwenye maombi, tunapokuwa kwenye marathon ndefu namna hii, tunapokuwa tunaishi duniani namna hii, na dunia iliyochanganyikiwa. Kwenye TV tunaviona vingi, tunasikia vingi. Hii ni muhimu sana, ubakie na mtazamo ambao mbingu inakuchukulia. Ulivyo leo haibadilishi vile Mungu anavyokuona. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haibadilishi. Mungu akisema wewe ni mkubwa tu, ni mkubwa tu, hata kama huyu leo unaonekana haina dalili ya kuwa mkubwa, haibadilishi. Ulivyo leo haibadilishi kesho yako kwa Mungu aliye hai. Nataka nirudie tena, ulivyo leo haibadilishi hata robo jinsi mbingu zinavyokuona na utakavyokuwa kiuhalisia. Usipotembea kwenye huo mtazamo, ndio utabaki kusema Mungu, kuna watu wamewajalia, ila mimi nahisi nimeumbwa kusindikiza watu. Namna ulivyo leo haibadilishi. Nataka niseme ukweli, haibadilishi kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama Mfukoni sina mia, haibadilisha kwamba mimi ni mbarikiwa, mimi nimebarikiwa sana, mimi nimebarikiwa mno na mbingu za mbingu ali hai. Ulivyo leo haibadilishi. Haleluya, haleluya. Kwani Yesu alivyokuwa mtoto ilisema wewe sio mwokozi? Tangia anazaliwa anasema jina lake ataitwa Yesu Kristo, maana yake ndiye atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao. Yuko mdogo anapiga randa, haijabadilisha. Ulivyo leo, ulivyo sasa, haibadilishi mbingu inavyokuona. Yuko hapo wanapiga randa. Hey, sio alikuwa anamwambia vitanda, anajua mwenyewe. Biblia haijasema Bwana tunaomba vitanda, oda vitanda 6 na makochi. Anaambia hamna shida, lakini mimi ni mwana wa Mungu ali hai. Haibadilishi mimi nitakuja kukomboa ulimwengu, haibadilishi nitapewa jina ambalo hakuna jina jingine. Haijalishi unavyojiona leo, ulivyo leo, isikuvunje moyo kesho. Jamani, Bwana asifiwe. Haijalishi hata kama ni wa mwisho kuzaliwa. Mimi kuzaliwa wa mwisho haibadilishi kumuona Mungu anavyoniona kwa ukubwa wake. Haijalishi hata kama nina kabila baya kuliko makabila yote Tanzania, hiyo haibadilishi vile Mungu anavyoniona. Haleluya, haleluya. Navyotembea kwa mguu leo, yani ulivyo leo haibadilishi mbingu inavyokuona. Nikitembea kwa mguu haikuhusu we, nipe muda na Mungu wangu. Mbona utamwamkia Yesu wangu? Mbona utampenda Yesu wangu? We tutaheshimiana, we niangalie tu alafu tuheshimiane baadaye. Namba 2, familia na ukoo unaotokea havibadilishi vile Mungu anavyokuona. Nipeleke Waamuzi 6:15. Ile tuliotoka unaweza kusoma Waamuzi 6:13. Hapa naomba niende Waamuzi 6:15. Vile ulivyo, vile familia na ukoo unaotokea haibadilishi jinsi Mungu anavyokuona katika jina la Yesu ali hai. Muulize jamaa, anamwambia Bwana, inawezekanaje mambo haya? Mimi natokea kwenye ukoo wa Manase, ukoo maskini, ukoo kapuku, ukoo hai, na mimi ndio mdogo wa mwisho, unaniambiaje ni shujaa? Mungu anamwambia hainihusu ukoo wako unaotokea, historia yako unayotokea, mimi hainijulishi hata kidogo. Nachojua wewe ni shujaa. Mbingu imeniambia nikwambie ya kwamba wewe NLCC ni shujaa wa Bwana. Jamani, haleluya.
Gideon anamwambia malaika tuheshimiane. Unakaa mbinguni labda hujui lugha za huku duniani. Anamwambia dogo, shida si ya kwangu. Ukoo wako, historia yako hainihusu. Kwani ni wapagani, hainihusu. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Unatokea familia ambayo ni kama watumwa wote, hamnaga mwenye afadhali, hainihusu. Mimi ninaishi na wewe. Wewe mbingu imeniambia nikwambie shujaa, vazi mbingu linalokujua ambalo umevalishwa, wewe ni shujaa. Wewe unajiona mtumwa, haituhusu mbinguni, ila kuanzia sasa nataka utembee kwa mtazamo, wewe ni shujaa.
Familia yetu hakuna aliyesoma, ukoo wetu hakuna aliyewahi kwenda hata kitambulisho cha NIDA, hamna mwenye ukoo. Mimi ndio nimevunja rekodi, yani katika vyeti vyote vya ukoo vya vyuo vikuu mimi nina kitambulisho cha NIDA. Yani wewe ndio umevunja ukoo. Haina shida, haina shida, haina shida. Bado wewe ni shujaa kwa jina la Yesu. Naongea na shujaa jioni ya leo, naongea na mtakatifu jioni ya leo, naongea na mbarikiwa sana jioni ya leo, naongea na bilionea jioni ya leo.
Kuna majina ukiyataja walokole wanasema samani, unamuita mimi au jirani? Kisema tu walokole, mabilionea mpo hapa, mabilionea tupungiane, mabilionea. Unaona wengine wanasema mchungaji, acha mambo ya kujiinua, hajui kwamba ni utambulisho wake.
Hakikisha unajiona vile Mungu anavyokuona. Oh, kwetu maskini haikuhusu familia yako, haimuhusu Mungu. Mungu ana namna. Ndio maana hivyo vitu vinatubakisha kwenye msimu mmoja, hatusikii kwenda mbele. Kama unataka tuame viwango vidogo, twende vya ajabu, badilisha
vile Mungu anavyokuona.
Haleluya, haleluya. Namba 3 katika jina la Yesu. Mazingira yanayo kuzunguka hayabadilishi vile Mungu na mbingu zinavyokuona. Mazingira tunaelewa, mazingira Yanaongea sana, and speak louder and louder kuliko vile unavyoweza kujieleza. Lakini Mungu anasema hata kama na hayo mazingira yaongeaje, wewe una utambulisho wa pekee toka kwa Mungu aliye hai. Sijasikia amina. Nasema wewe umebeba utambulisho wa pekee toka kwa Mungu aliye hai. Nataka nitangaze, wewe sio kama babako, wewe sio kama mamako, wewe sio kama ndugu zako, wewe sio kama rafiki zako. Wewe ni wa aina yako kwa utukufu wa Bwana aliye hai. Haleluya. Nani ajuae naongea na mabilionea hapa? Nani ajuae naongea watu wakubwa hapa? Nani ajuae naongea na watakaopindua ulimwengu hapa? Nani ajuae hapa naongea na waheshimiwa hapa? Nani ajuae hapa na watoto wetu wadogo wako hapa? Nani ajuae tuna waziri mkuu ajaye? Fundishe mwanao. Hivi ndivyo tunavyo. Hivi ulifikirije Musa ananyonyeshwa, amenyonyeshwa miaka mingapi? Wanatheolojia mnisaidie hapa hii. Nikuoneshe. Alafu mwanamume ilikuwaje hajasahau? Aliwekewa hiyo DNA. Babangu Profesa Musa aliatendiwa, alinyonyeshwa na mama yake kwa muda gani? Almost kama 5, 6, 7, 10. Okay, hata tuseme miaka 10. Alafu mtu anaachiwa hapo. Unanyonyeshwa unaondoka. Lakini mazingira yake ni ikulu. Hey, Farao, mtoto wa Farao, njoo mwanangu. Musa anaenda eti mtoto wa Farao, lakini Mwebrania. Mazingira yote uliopo wewe. Mama mtu alikuwa anamwambia, we sikiliza, ukae ikulu unavyokaa ikulu. Mazingira haya yasiletee ujinga. We ni Mwebrania wa Waebrania wa Waebrania. Mungu wetu anaitwa Yawe, Mungu wetu anaitwa Jehova, Mungu wetu niko ambaye niko. Usitake kutuchanganya. We sio Farao, we sio Misri. Musa wakati ananyonyesha kitoto kidogo anakiambia hivyo, vinaingia. Anamwambia hamna. Mama yake alicheza na mtazamo, alikuwa apewi tuition. Ile ngoma haijatoka mpaka mkubwa, mazingira yako kule. Anasema mbona ndugu yangu anaonewa hapa, huyu Misri anafanyaje? Hata kama sijaambiwa mimi ndio mwokozi wao wala mwamuzi, tia roba ua. Ambia dogo, wewe ndugu yangu, mimi Mwebrania, Mwebrania, kimbia. Imeingiaje hiyo DNA? Imeingiaje kwenye mishipa? Natamani ujione vile mbingu inavyokuona. Natamani wanao waanze kuelewa, waambie watoto wetu, hata kama tunakaa wana nyumba hii, mnaona hewa yake sio nzuri sana, hamna si kiyosi wala nini, wanangu hamna tiles hapa. Nataka niwaambie tuna Mungu mkubwa. Mungu wenu ni mkubwa, Yesu wenu ni mkubwa. Haya ni ya muda tu, wazee ni makubwa, Yesu wenu amelipa gharama. Waelewe hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Sikia watoto wana mtazamo wa kimaskini ovyo, na ndio wazazi tunavyowekea. Kisimama na mchungaji na mzee anayeshughulikia watoto ungeshangaa. Kaangalie sadaka zao. Sijui hapa naona kuna neema kubwa kwenye kapu la sadaka za watoto zimejaa mia mia, utafikiri kuna wanaouza change. Mia mia hamsini, 300, mia mia hamsini, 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 500. Unafikiri unamkomoa mchungaji, unalikomoa baraza, unakomoa wachungaji, unamkomoa nani? Unaikomoa Bezaleli, unamkomoa baba askofu mkuu, unamkomoa nani? Unaweka vitu kwa watoto wako. Hivi ndivyo mlivyo. Unapompa 300 mtoto wako kwenda nayo sadaka Jumapili, unamwambia sikiliza we mtoto, sisi ni makapuku, mnaniona mama yako na baba yako, sisi ni wa mwisho katika ukoo wetu, hovyo bin hai. Sasa na wewe maskini square, chukua 200 nenda kwa Mungu wako. Kwanza Mungu wako ndio wa namna hii. Hujui unachokifanya. Kama mtu alitakiwa atoe sadaka nzuri, itakiwa upe mtoto wako sadaka nzuri, alafu wewe bora ukaushe, usiwe na sadaka, maana unatengeneza kizazi. Maana wewe ulishakomaa. Si umekomaa wewe? Achia mtoto wako atoe, mwambie hivi ndio Mungu wetu anavyotakiwa kuheshimiwa. Kwa nini mpaka watu wazima mzee Nyani tunaanza kupigana kelele? Fungu la 10 ni nini? Ni 10%. Ni 10 ya mapato. Hii inatoka wapi? Sitakiwa iwepo kwa watoto wadogo. Jitu limekuwa, limemaliza chuo kikuu, limepata kazi, mshahara mzuri, linaanza utapeli. Sio kwamba eti alijajaa roho. Mama yake nikimuona na baba yake angenitambua. Hiyo ni roho aliweka. Hebu niwaache kwanza. Mazingira yanayokuzunguka, tumesema Waamuzi 6:11, hayo hayabadilishi. Kuwe kuna ziki kwako, yasibadilishe ukuu wa Mungu wako.
Basi waambie hata kwa maneno, wanangu, Yesu wetu anastahili dhabihu kubwa. Wanangu, Yesu wetu ameumba dunia na mbingu na vyote. Wanangu, vyote hivi ni vya Baba, tukimpa sadaka naonesha tuna haya mambo yalitakiwa yasimikwe kwa watoto wetu mapema mno. Jamani, haleluya, haleluya. Ndio unaona hapa ni makanisa ya Pentekoste tu, ndio unaona tuna machangizo na tunapiga kelele sana. Hey, na jamani, na natanua viti jamani, tunaomba jamani, na natoa viti, na natanua viti, na natanua viti jamani, tunajenga, na natoa mifuko cement, mifuko ya cement, mifuko ya cement. Kama tunapiga debe hapa, umetufanya sisi mateja. Mwe kuona hivyo, kaangalia kuna dini sasa kuzitaja. Kuna dini huwezi kusikia. Unasikia umejishika watatu, samani mchungaji, hivyo vitu viache. Hivyo vitu viache. Umesema gharama ya vitu vyote la milioni 3.5, samani usitangaze. Sisi na ndugu zetu wawili toa kwenye matangazo ya kanisa. Wameshika. Si jamani, kuna issue milioni kama 33. Angalau hiyo sasa familia 4 tunakusanya. Mchungaji na hiyo usitangaze. Mpaka unasikia wivu sasa. Jamani, wengine nao watabarikiwaje? Waache. Wewe utangaza mara moja usikazie. Yaani mchungaji anatangaza hapa anajua hela ipo. Jamani, kama ninavyosema, tutaenda kuna misheni mwakani. Na mwakani tumechagua kwenda Msumbiji kutia maono pia na kumtia moyo Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas na kamati yake. Amen. Bajeti milioni 450. Amen. Usitangaze mara ya pili, tumeshamaliza. Yaani kuna watu wameshabuku hiyo wamemaliza. Wengine sasa. Mchungaji alisema nini? Msumbiji yani tuna nia makuu sisi. Wenzako walishamaliza, hawahitaji vikao hivyo vya kipepo. Wewe unataka umvunje moyo mchungaji na wazee na baraza la wachungaji walishamaliza, hiyo ngoma imeisha. Hivi tulisikia ile tangazo, alafu mchungaji kama nini? Yaani kama kalipitisha hivi. Kama ulilielewa si uende ofisini. Hebu tuache hapa. Namba ngapi tunaingia? Namba 4. Historia yako ya nyuma, historical background. Historia yako ya nyuma haibadilishi. Ai, hapa nasikiaga raha. Ingekuwa tunabadilishwa hapa, huyu Gregory aliye mbele yako asingekuwa na sifa ya kusimama kama mhubiri aliye mbele yako. Kama Mungu angeangalia historia yetu ya nyuma, maisha yetu ya kale kabla ya wokovu, tusingesimama hapa. Nampenda baba yangu Paulo kwenye ile Timotheo wa kwanza 1:13, hiyo nipeleke nitafurahi. Timotheo 1:13, andika, anasema Paulo anasema ingawa hapo kwanza. Ai, natamani hilo andiko. Ingawa hapo kwanza, historia yako ya nyuma. Kuna watu bado wanabakia na historia zetu. Hivyo nasikiaga uliokuwa mlevi, anakuhusu nini wewe? Mungu damu yenyewe kama nikuniosha, alishaniosha siku nyingi. Wewe unaning'ang'ania vya nini wewe? Tunasikia uliangukaga hapa katikati. Wewe nishatakaswa na nishatengwa nikatenguliwa. Wewe nani? Wewe mdogo wake shetani wewe? Wewe ni makata Maimuna. Wewe nani wewe? Tunasikia ilikuwa kipindi. Hebu tupe experience. Wewe unanipaje experience ya mateso? Wewe dhambi rahisi, dhambi upuzi, dhambi sio kitu kizuri. Mtu ametengwa, hebu tuelezee kidogo, hebu dadavue nini wewe? Mungu ameshamsamehe. Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nilipata rehema. Kwa kuwa nini naliyatenda hayo kwa ujinga na kutokuwa na imani. Mungu haangalii historia yako ya jana, unavyojiona wewe, haangalii jana yako kabla ya kukutana na Mgalilaya Yesu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nampenda yule ni mdogo wangu Butati, akaimba na upenda ule mwimbo, anasema usinikumbushe imebaki story. Wewe nani unataka kunikumbusha jana? Usinikumbushe wewe yale yamebaki story. Aliye mbele yako, mtoto wa mchungaji alivuka barabara, akaacha kanisa, akaenda kwenye madrasa, akafundishwa elimu ya Mwenyezi Mungu. Aliye mbele yako alianza kuchora mwili wake ratu ya kwanza akiwa darasa la 4. Aliye mbele yako amesuka tatu kichwa, amesuka Kilimanjaro, nimesuka mpaka za kuja huko mbele. Lakini Bwana anayejua kusamehe hajangeangalia historia yangu, nisingesimama mbele yako. Baba anatakasa. Angalia historia yako. Mungu anavyokutazama leo, angalia historia yako jana. Wewe ningeongea hapa Nasemaje Ibrahimu anamuita rafiki wa Mungu? Mbona baba yake alikuwa mchonga vinyago, alikuwa mwabudu sanamu. Ningesema nini kwa habari ya Gideoni tunayemsoma hapa? Ile Gideoni, ile Waamuzi 6:25. Baba yake anasema, anamwambia nenda kabomoe madhabahu ya baba yako, ile madhabahu ya Baali. Gideoni alikuwa mwabudu sanamu, alikuwa mwabudu mapepo Gideoni. Mungu anasema sijali yote na kuona shujaa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Achana na mambo ambayo Baba alishasamehe watu wake, akawatakasa, akawainua tena. Niseme nini? Ningewachambua kwa taarifa yako. Ukisoma kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo Mathayo sura ya kwanza, utaona Mungu ni wa huruma na rehema. Wote wale karibu vimeo. Ukisema tu kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, kutoka kwa Ibrahim, Ibrahim mwenyewe naye kimeo. Hata kama mzee wa imani, Ibrahim kadanganya tu naye. Ibrahim naye alidanganya tena mara mbili. Na Sara anaenda pale, anaenda anashuka Gerari, anaambia sasa sikiliza dada wewe, sikiliza mke wangu, ulivyo mzuri hivi mimi usiniache, sijui yani sina wewe utaniachaje? Tukiulizwa waambie we mi blaza. Jamaa si akachukua mke akakaa naye, mbingu ikaingilia kati usiku, anaambia ukimgusa na kuua. Huyo mke wa nabii na atakuombea utoke kwenye matatizo yako, wa mzai hapa mtazaa, acha kabisa. Kaambia Mungu mimi mwenye haki. Si ulisikia alivyosema, aliniambia dada yake. Ibrahim baadaye anajitetea. Eti hata hivyo kweli, maana ni baba yake, yani ila mama tofauti. Wewe si ulishamuoa anaitwa mke, dada yako tanatokea wapi? Dada yako ni CS, kama hatujisiezi ndio kaka na dada. Anamfanya mke wake CS eti. Maana CMF hamna hivyo vitu. Ile ni C, anamgeuza mke wake CS eti wako CS. Eti kaka na dada katika Kristo Yesu. Acha mambo yako Ibrahim. Hicho kitabu cha ukoo wa Yesu kinaonesha jinsi Mungu asivyoangalia historia ya mataputapu ya nyuma. Niseme nini Daudi? Eti anaita mtu anayependeza moyo wako. Wewe anayependeza moyo wako. Anaangalia mke wa watu, anachukua mke wa watu, anaua mume wa mtu, anamtanguliza tena mbele. Yaani ile inaitwa sijui mada, ile ni zaidi ya kuua. Sasa mtangulizeni mbele. Akishana na kufa mapema. Alafu mwache ambush ikija Daudi, yani huu ni uuaji. Yaani mbona unamchoma visu kabisa hivi kabisa Daudi? Mungu anasema nimejipatia mtu anayependeza moyo wangu. Ndio utajua Mungu, wewe usimchunguze Mungu. Wewe muache Mungu tuli, wewe ujione tu Mungu anavyokuona. Nasema jione ile Mungu anavyokuona katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Jamani, haleluya. Hapo ningekuonesha mengi. Angalia sasa Petro. Ungesoma ile Marko 16 mstari wake wa 6 na wa 7 na upenda. Marko 16 6 na 7. Angalia mtu amemkana mzee baba mara tatu, amemkana Yesu Bwana wetu mara tatu. Alafu anapofufuka malaika wakija walipokuja kuangalia wale wanawake, anaambia sikilizeni, waambieni wanafunzi ametangulia Galilaya, ila mwambie na Petro hivi, kwani Petro sio mwanafunzi? Yani anasisitiza. Utakiri tofauti. Ukijiona Mungu anavyokuona utaongea tofauti na watu wanavyoongea. Muulize Caleb na mwenzake na Joshua wanaongea nini? Kwenye kitabu cha Hesabu 14 anasema hivi, tumewaona wale watu jamani, sisi tunakufa. Ikaanguka kilio. Hesabu 14 sura ya kwanza. Ukisoma ile 13 kuanzia 25 anasema ya ile kuna majitu. Yoshua anasema sikiliza, wale watu ni chakula chetu. Ile tu wale hawana, Mungu ameondoa uvuli wao, hamna kitu, ovyo kabisa. Ha! Watu wanasema mnatudanganya, ikawa moto, wakataka kuwapiga kwa mawe. Soma Biblia, someni Biblia vizuri, mtaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niruke vingine, niongee hata viwili napoenda kumalizia. Viko vitu 11 hivi hapa, siwezi kumaliza. Naomba niguse vichache. Nini kinatokea ambao vitatupa kwenda kuomba kwa mzigo sana. Hii naipenda hii. Hii naipenda. Ukibadilisha Mungu, yani ukianza kuona Mungu anavyokuona, matokeo mengine ni kwamba hichi ndio kinachotokea. Unaanza kuchukua hatua za kiimani. Yani hauongei, haukiri tu, unaanza kuchukua hatua za kiimani. Kuna mtu unaelewa eh? Unachukua hatua za kiimani.
Yaani wakati mwanao amepata 2 ya 100 au 20, ndio unaenda kutafuta shule zile kali ambazo interview yake nataka wastani wa 99. Naambia mwanangu, hii yani kule mnaenda majinius tu. Baba una maana gani? Yani kule ambaye hana akili ni 94. Baba una maana yani na mimi nimwambia wewe ni wa 99.9. Eti unachukua imani, yani hatua za kiimani. Mimi naenda kuchukua fomu. Shule bora, ambia jaza hii. Jiandae kwa interview mwanangu, genius girl. Bonge la genius, dunia inajua Yesu, haleluya, utukuzwe Baba. Wakati moyoni ndani moyo unatetemeka. Unachukua hatua za kiimani. Bwana asifiwe. Ndio unasikia tunaombea leo kuwe na mvua, alafu unafanyaje sasa? Unafanyaje? Muulize mzee Paulo, mzee wa moto Elia. Utaona Wafalme wa Kwanza 18 ile 41 mpaka 46. Jamaa hajaanza kuombea imani. Anamwambia mzee, wewe mzee Ahabu, amka, kula kunywa, kuna mvua sio mchezo. Anaenda anapiga magoti, ameongea hivyo hata hajaona. Anaanza kuchukua hatua za kiimani. Anamwambia wewe anza kuondoka, ngoma nzito hii. Anaona tu kiganja, anambia tayari. Hii sasa zaidi ya El Nino. Wewe mzee, chukua farasi kimbia, maana uwezi, utaweza, utanyeshewa. Hatua za kiimani. Mzee tangulia, mimi najua nitakavyochomoka na Mungu wangu. Jamani, haleluya. Chukua hatua za kiimani. Una 30,000, nenda kaulizie uwanja. Uwanja hapa shilingi ngapi? Ndio wenzako wewe, ndio tunatoboa namna hiyo. Tunatoka ukawaida, tunaenda viwango visivyo vya kawaida. Mimi najiona Mungu anavyoniona. Sio mazingira nionayo 30. Mimi sio 30. Mimi ni wa kiwanja hiki cha milioni 18. Mzee, hii milioni 18 kwani shilingi ngapi hizi? Unasikia afu unauza bei rahisi. Kwani mnashusha vitu kama hivi? Mimi nilienda kuuliza kwenye duka la suti wakati yani nilisikia moyo pa, nienda na kijana wangu hapa hapa. Hapa hapa Dodoma. Nikamwambia nipeleke duka lenye vitu vya gharama kuliko duka lolote Dodoma. Usinipeleke mambo ya vitu vyako vya 50,000 si laki laki. Mimi sio hizo bwana. Niulize mfukoni na shilingi ngapi, anajua Yesu. Tukaenda hilo duka. Tukagusa socks, nikamwambia socks vitu kama hivyo navitaka hivyo vitu vizuri vizuri. Shilingi ngapi? Nasikia 20,000. Nikamwambia ndani nasema ya Rabbi toba nitetee. Nanunua socks, nanunua matatizo gani? Nanunua suti, maana zinakaribia suti za mtaani kwetu. Umesema shilingi ngapi? Alafu okay sawa, okay hamna shida, vitu vidogo hivi. Niko na kijana wangu ananiangalia, nataka suti, mna suti zile za yetu, unajua tunavyovaa sisi waheshimiwa. Kweli baba, ipo ya 750,000. Alafu mbona mnashusha bei? Kumbe ndani nasema hivi, wewe unijui wewe. 700,000 ya mjomba wako. Ila ndio yani sasa naonesha shetani, wewe uniwezi shetani, wewe mbwa tu, mimi nakwambia ngoja uone. Hizi sasa hizi ngoja kwanza nianze na socks. Nikajikaza pale. Naomba socks kwanza pea mbili. 40,000 huku tumbo linauma. Mimi nanunua socks 40,000 hizi. Nikirudi mtaani hizi sinanunua pea 40 hizi. Maana socks sibuku. Socks 1000 mimi nanunua. Mimi naumwa nini leo? Ila wenzako hatua za kiimani. Kuna watu wananielewa hapa. Chukua hatua za kiimani. Kama unataka unakataa viwango vya kawaida, fanya mambo yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu aliye hai. Unaishi unasema nakataa kawaida, bado unaongea vikawaida. Nikanunua socks huko nalia, lakini nasema Yesu. Mungu nitetee baba. Kweli kuhama viwango ni kazi. Kaambia kijana wangu nibebe. Si mheshimiwa pale nibebeba hivyo kijana. Suti naambia nitarudi. Mmeshusha sana bei. Kumbe huku nalia ndani sa Yesu. Nitaenda kusema nini kwa mke wangu? 40,000 socks, socks pia 40 hizi. Navaa kila siku miezi mitano bila kurudia. Narudi na pea mbili. Nilikuwa na 70 bakia na 30. Nikasema haya mambo ya kilele, mambo ya kuhama viwango ndio imani kwenye matendo. Usicheze na hivyo vitu. Nzako tunaenda hoteli kubwa, alafu nakaa mimi nimeshaanza hiyo michezo siku nyingi ya imani. Nasema kuna siku nitakujaga hapa, Yesu utanileta. Sasa mimi nakaa hapa, na waheshimiwa Roho Mtakatifu tukayota. Nakaa pale nimeulamba vizuri. Waiter, tafadhali please, tafadhali. Lete kwanza maji. Baba, chupa ya maji 15,000. Toba ya Rabbi, natafuta nini huku? Hamna shida, alafu kwa nini mnashusha bei? Nataka watu wa kawaida wajae huku. Wekeni viwango. Hii chupa itakiuzwa 30,000.
Kumbe natamani kusema hivi, wewe binti umelogwa, una huruma. Chukua hatua za kiimani. Kuna mtu unanielewa? Chukua hatua za kiimani. Nasema chukua hatua za kiimani. Chukua hatua za kiimani. Nini natokea ukiwa unaangalia Mungu anavyokuangalia? Na mimi naanza kunogewa wakati muda ulishaisha. Acha niongee. Mimi hata sijui kama, afu nina tabia ya kuachwa na ndege na matreni. Leo sitaki kwa jina. Ngoja niongee. Nini kinatokea unavyojiona Mungu anavyokuona? Andika hii. Changamoto, ngoja niongee hivi. Adui au changamoto, media mnisaidie. Adui au changamoto au vita hautaiona kwa ukuu wake, bali utaiona kwa udogo. Yaani Mungu anakupa, acha niongee Kiswahili cha kimtaa. Mungu anakupa neema ya kudogosha mdogo mdogo, unamdogosha. Mungu anakupa neema ya kudogosha adui na vita ambayo ilikuwa inakutesa zamani. Baada ya kuona ukubwa wa adui, unaona ukubwa wa Mungu. Baada ya kuona ukubwa wa vita, unaona ukuu wa Mungu. Nitakusomea maandiko utaelewa. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananipa hapa niongee. Acha nirudie tena. Nini kinatokea Mungu anapokupa kujiona kama anavyokuona? Adui zako, vita, changamoto zilizokuwa zinakutesa na kukuliza hapo mwanzo, unaanza kuziona ni kama takataka, ila unauona ukuu wa Mungu aliye hai. Naomba nirudie kwa kusema maneno haya. Nitakupa maandiko yako hapa. Nitakupa Hesabu 14:9, nitakupa hapo yako mengi, lakini napenda Samueli wa kwanza 17:36 mpaka 37. Samueli wa kwanza 17:36 mpaka 37. Naipenda hii, ningekuonesha wengi kwa kina Danieli, ningekupeleka kwenye matanuru ya moto. Mwangalie Daudi. Angalia wakati mfalme Sauli, wakati wa kina Eliabu, wakati wa kina Shama kaka zake, majenerali, magenerals wa vita, wanasema dogo huwezi, yule ni mtu wa vita, yule ni jemedari, mtu mkubwa, acha kabisa, ana experience, acha kabisa. Daudi anasema yuko wapi nataka kupigana naye? Yule Mfilisti asiyetahiriwa. Haoni jemedari, anaona mpuzi, yani Mfilisti hivi unafikiri hivi mbona hiyo amemdogosha? Yani unanielewa eh? Daudi anajiona kama Mungu anavyojiona. Haoni Goliati kama mlima mkubwa. Anamwambia hivi, hicho kidude kidogo ambacho hamjui hata Mungu wetu aliye hai, huyo Mfilisti. Kuna mtu unaelewa? Haoni jitu, anaona kadude kadogo. Ngoja nikuoneshe, na huu ndio mtazamo wa simba, hata kama ni mdogo namna hii. Kama ni asubuhi ukikutana na simba katikati ya msitu, alafu anakutana na tembo, anakutana na nani, nyati, buffalo, mwenzako anasema, simba anasema umeona breakfast li buffalo likubwa, kasimba kadogo, nye nye nye, breakfast Mungu atupendelea. Li buffalo, tembo, umeona balaa, umeona balaa. Yeye anaona balaa. Simba na udogo wake. Wanangu, utarukia paja ile au unataka kwenye lishavu lile? Kila mtu aanze kupendekeza breakfast letu. Haoni ukubwa wa nyati, anaona utamu wa supu yake. Ukijiona kama Mungu anavyokuona, utasimama kwenye mlima afu unaongea kama vile Zakaria 4:6-7 anaambia, unani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Nani wewe mlima? Nani wewe? Mauti ni nani? Kisukari ni nani? Presha ni nani? Wewe pepo la maskini umetoka wapi? Hauoni mlima, unaona Mungu alivyo mkubwa. Yaani unauona Mungu wako mkubwa.
Ayawe, ayawe, zu, chu, chu, chu.
Unaanza kuongea mwenyewe, jamani, jamani, sukari, sukari yangu jamani, jamani, mwenzenu inapanda.
Iyo mideni, mideni ndo inafanya mina kesha lokesheni.
Mwenzenu kama kuna dokta mnisaidie, ulimi unakosa yani mate unagandana, mate anaisha.
Afande niache, che, che, che niacheni, kadange nipe namba ntawatumieni.
Mwenzangu unafikia tuwe kuambiwa tuna kisukari. Niambia dokta, unaongea vidude gani kwenye maisha yani kwa mfano yani? Hiki ni nini yani? Sukari unatakiwa niongeze kuinywa, yani nitoke hapo niende kwa mama ntilie niongeze vikombe 10, unatakaje yani? Niagize koka 9, yani unatakaje yani? Yani tuna maana, nikamwambia una maana, subiri hapo usije ukanipoa moyo. Acha niondoke zangu mimi. Nini mwenzako naona Mungu. Shida yako hauoni Mungu anavyokuona. Hauoni ukubwa wa Mungu. Karudishwa shule. Mungu wangu Blai jamani, Blai ada. Sasa Blai umerudi? Hebu kachukua kwanza nani?
Kuna mikate pale, piga chai ya nguvu, kesho naenda. Mungu alitaka upumzike. Alafu ulale mapema, subiri nikupikie kitimoto na ugali.
Shakutana na sumu
Sawa mwanangu, kula la we mtoto wa tajiri. Uone ukubwa wa Bwana.
kwenye soda, kwenye maji, kwenye chakula.
Sasa Mkristo mwenzangu na mimi unaanza kupiga maana nani upo? Nataka nikuone na issue nyeti.
Mwambia Yesu, nimefanya nini?
Issue nyeti nini? Mwanao kulishwa ada issue nyeti.
Nimefanya nini?
Hebu tutishe wewe.
Nimewakosea nini?
Kuna issue nyeti tunazungumza umisheni, issue nyeti.
Siku moja Yesu alinitia moyo, kamewekwa kwenye soda na karibu njoo.
Kuna issue nyeti ada, yani wewe unaelewa maana ya nyeti kweli?
Nikasema sawa. Nimechukua nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba tunywe.
Kuna mtu unanielewa?
Mimi naombea hata nikinunua muhindi, mimi naomba.
Mungu akupe neema ya kujiona. Unasema wewe mtoto Gregory, wewe unakaa mimi wewe Ulaya yenyewe naiona kwenye TV.
Hata nikinunua maji ya kunywa naomba. Ndio nimesha, ndio hivyo Yesu amenizoesha.
Nisikilize ninachoongea sasa. Nini nataka kuongea?
Roho ameshanivuruga hivyo akili yangu.
Wote wakubwa unawasoma kwenye Biblia walikuwa na utu.
Kwa nikaomba Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya soda yetu ametupa.
Sio kwamba hawajawahi kuona mapito, hawajawahi kuona mateso, hawajawahi kupata shida, waliona, ila Mungu wao alikuwa mkubwa na walijiona kwa ukubwa wao.
Naomba karibu sasa tunywe wote. Kwa nini namtangulizaga chambo? Najua yeye hafagi. Najua yeye haumwi.
Yaani Mungu anaona
Yeye hategeki na mtego. Kwa hiyo namwambia Roho wa Baba, wametupa soda tunywe wote.
wanaona kama asubuhi, alafu haogopi tena.
Ili kama anakufa inaye hafagi. Ndio namwekaga chambo.
Ningekuwa na muda ningekwambia kadri unavyojiona, alafu hofu, mashaka, hiyo ni point nyingine, sina muda, yanaanza kukimbia kwenye maisha yako.
Tutaongea mbele kule hata pesa. Oh my God.
Yaani hauogopi tena kama zamani.
Kwa nini nataka nikae hapa?
Kile kilichokuwa kinakuogopesha.
Hatufi kwa bahati mbaya.
Muulize Petro, aliyemkana Yesu mara tatu, anajazwa na Roho Mtakatifu, anageuzwa, anajiona kama Mungu anavyomuona. Kitabu cha Matendo 4:12-13. Walivyoangalia ujasiri wao, akasema hawa si wavuvi tu wa kawaida. Mbona siku hizi tukiwatishia nyau hawatishiki? Tukamwambia acheni hilo jina, mbona hawaachi kama zamani? Huyu dogo acheni jina. Petro, tumshikilize nani? Mungu au nyie? Hivi mna maana gani? Sanhedrin ni kitu gani? Msitutishe na Sanhedrin. Una maana gani? Tuwatii nyie au Yesu aliye hai?
Shakutana na sumu
Ai, anasema alivyoangalia sana akajua alikuwa na Yesu.
kwenye soda, kwenye maji,
Hofu nyingine zinaondoka, mashaka mengine yanaondoka.
kwenye chakula.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize hii tamu, naipenda sana hii. Nyingine zote naacha, naipenda hii. Ukianza kujiona Mungu anavyokuona, Mungu anakupenda na atakutangaza, atajisifia wewe. Nimejuaje nitakupeleka Mathayo? Mathayo 3:17, Mathayo 3:17, Mathayo 3:17, Mathayo 17 mstari wake wa 5. Mathayo 17:5. Matendo 13:22, nitarudia. Matendo 13:22. Matendo 13:22, Mathayo 17:5, Mathayo 3:17. Mungu atakupenda. Yesu alikuwa, ukisoma hii sura ya 16, anaambia sikilizeni hivi nyie msije mkapoteza identity yangu. Mimi najua na najua Mungu anavyoniona. Kwani watu wananisemaje? Oh, wewe si nani? Yeremia nani? Acheni hizo story hao jamaa wadogo sana hao. Nyie kwani nyie mnanichanganyaje? Hebu na nyie kwanza, nyie mnanionaje kwa mfano? Ah, wewe sijui Petro akajazwa roho, mwana wa Mungu. Wewe umepatia, subiri sasa wewe. Wewe umepatia. Hivyo ndio nilivyo sasa wewe. Hivyo ndio nilivyo. Na hivyo ndio Mungu anavyoniona. Unaona hiyo ngoma? Anabatizwa Yesu, anaenda na Mungu nisamehe tu jamaa walijua mimi seremala. Mimi sio seremala, mimi mtoto wako, mimi mwana wa Mungu. Muda umefika sasa. Yohana nibatize. Yohana anaona yuko mmoja katikati yetu, mwana kondoo achukuae dhambi za ulimwengu. Anasema dogo, umeona, acha kuongea sana, maliza ngoma hiyo. Maliza ngoma usikie Mungu anavyonielewa. Sauti ikatoka, huyo ndiye mwanangu mpendwa. Unavyojiona kama Mungu anavyo. Mungu lazima akupende. Mungu lazima akutangaze. Mungu lazima achie kibali juu yako. Sasa jamaa ana vitu gani vya ajabu? We una madini kuliko yeye. Mwenzako tu anajijua kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema Mungu akupe neema ya kujiona kama anavyokutazama. Jamani, haleluya. Ukijiona hivyo, si unaona hapo eh? Sauti ikatoka mbinguni, huyo ndio mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye. Jamaa anajielewa. Kwa nini Ibrahim amebarikiwa? Nimalize kwa kusema hivi. Mungu ataachilia baraka. Atakufanya, ngoja niandike sentensi nzuri. Mungu anakufanya baraka kwa watu wako na kizazi chako. Mungu sio tu kukubariki, wewe ni baraka na anakufanya baraka. Haya maandiko mawili media andika wakati wanaandika hiyo point. Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka wa 18. Mwanzo 22 15 18. Waebrania 11 17 mpaka 19. Angalia mtazamo sasa huyu jamaa. Wakati anaambiwa mlete Isaka, anaambia mzee, Mimi nakupa. Waebrania ndio anatoa password. Anasema jamaa alikuwa anaamini ya kwamba hata akimpa Mungu, hata akifa bado Mungu anaweza kumfufua tena. Mimi nikulingishie Mungu chuku, mimi nakujua unavyo, mimi ni mbarikiwa, ulishaniambia nitoe, una agano na mimi, nakupa. Yaani huyu kufa mimi siogopi kifo. Kifo kwangu sio msamiati. Huyu jamaa na hivi unaelewa? Anajielewa, anajua Mungu anavyomuona. Anasema Ibrahimu, hujanizuilia hii. Hujanizuia mtoto wako kukubariki na kubariki. Nakwambia nitakubariki. Na wazao duniani watabariki. Wewe utakuwa lango, yani wewe nakubariki. Mtunzi wa Ibrania ndo anatoa siri. Jamaa alikuwa anajiona kama Mungu yani Mungu anavyonipenda hivi, hawezi kuchukua mwanangu hata kidogo. Na hata in case ya kifa Mungu atamfufua. Jamani, haleluya. Si unisaidie kusimama kwa miguu yako. Na kuombea kwa dakika hizi mbili. Mungu akupe neema. Mungu akupe neema. Ningekwenda kwenye eneo la pili, kuna la tatu na la nne, mambo ya kuepuka. Lakini tu hapo itoshe kwa jina la Yesu. Jione Mungu anavyokuona. Natamani ujione Mungu anavyokuona. Hata kama niko peku, mimi ni mbarikiwa tu. Msinisumbue katika jina la Yesu aliye hai. Nasema msinisumbue kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema wewe, yani ningekwambia sasa wakati unajiona hivi, ningekwambia kuna vitu epuka. Nitamani ungeepuka kwa sababu ya muda. Usijifananisha na watu. Naomba nimalize maneno haya machache tu. Hiyo part ya muhimu sana. Epuka kujifananisha na watu. Ningekuwa naenda ile party sasa ili utembee na hiyo anointing ya Mungu anavyokuona. Usijifananishe na watu. Nampenda Yesu anavyoongea na mama yake. Elewa hili jambo jingine. Mungu ana muda wako. Mungu na wewe mna muda wenu. Kama mhubiri anavyosema, kila jambo lina majira yake na wakati wake chini ya jua. Ambia wewe endesha gari leo, mimi na Mungu tuna muda wetu. Usinipe pressure. Umejenga nyumba, hongera, na mimi namtukuza Mungu kwa ushuhuda wako, ila mimi na Mungu na muda wangu. Muulize Yesu anamwambia mama yake, mama nakupenda, asante mamangu kipenzi, na nini na wewe, muda wangu haujafika bado. Kuna mtu unanielewa? Usijifananishe na watu wengine. Hao ni hao, wananena sawa, wanampenda Yesu sawa, ni washirika wetu sawa, wanaupa sawa. Siwezi kuwa wao, neema yao ni kubwa, mimi Mungu amenipa neema. Usijifananishe. Unapojifananisha unapunguza utukufu na heshima ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yao. Utajiweka mkawaida. Ukianza kujikweta, ukianza kujifananisha, utajiona wa kawaida sana. Kipimo chetu, wazazi wetu wa imani wanatuambia kipimo chetu ni Kristo. Paulo anaandikia Waefeso, anawaambia sikiza, mtakapokuwa kimo na kumfikia Kristo ambaye yeye ndio benchmark yetu, wengine sisi hatuwezi kujifananisha. Ombea watu nafufua, ongera, muda wangu bado, mimi na Mungu na muda wangu. Hey, nimezaa mapacha 28. Hongera sana kuwa na timu za mpira 28. Mimi na Mungu na muda wangu. Yaani Mungu adanganyi, nachojua hawai wala hachelewi. Muda wangu upo, mimi na Mungu na muda wangu. Kanisa, ukielewa hicho, yani huu ni mtazamo wa kibiblia. Yesu anajua mnanivua nguo, mnanizalisha, si ndio? Mnaniweka kaburini, fanyeni haraka sana na muda wangu ni siku tatu tu. Hii ni Ijumaa Kuu, fanyeni mnavyotaka, kuna Pasaka. Oh my God, my God. Ujue kuna muda wangu, kuna muda wangu. Wewe uko hapa una Ijumaa Kuu yako, usivunjike moyo, na itabiria kuna Pasaka yako.
Natamani uone kama Bwana anavyokuona katika jina la Yesu.
Ijumaa Kuu isinivunje moyo. Ijumaa Kuu inauma. Mimi niliwahi kuletewa vyombo na mke wangu mpenzi Epi, ndoa ndio changa changa. Baba nyumba analeta vyombo, analeta vitu, yaani mpangaji mwingine anasema ametoa hela kubwa kuliko yako, analeta vitu ndani, alafu inauma hiyo kama mwanamume. Namwambia mama nivumilie na sofu hii, alafu vitu vya mpangaji mwingine vinakuja. Baba nyumba anasema dogo, hauna hela toka, huyu amelipa mwaka, wewe una habari yako ya miezi mitatu, alafu cha kutumaini sisi samani, tuheshimiane. Nakupenda, najua ni mtumishi wa Mungu. Namwambia blaza, ni ishu ya muda, hapa ni tukano, hii ni Ijumaa Kuu, lakini kuna Pasaka yangu inakuja kwa jina la Yesu.
Nataka nikwambie hatutakaa kaburini milele, hatutaning'inizwa milele. Nataka nikwambie una siku yako, na tunavyoendelea na maombi haya tunaisogelea siku yetu, nasogelea shuhuda, nasogelea majibu yetu. Jamani, Haleluya!
Usijifananishe. Una ndoa ya baraka, hongera, na mimi nitakuwa na ndoa ya baraka. Sivunji moyo ndoa yako, na mimi naipenda, hongera. Wala usinicheke, usinitukane, na mimi nina muda wangu kwa jina la Yesu aliye. Usitukane wanangu eti wajinga, hawajazaliwa wajinga hawa. Kuna siku ataniheshimisha, na muda wangu na muda wao. Ukielewa hiyo, haiumbishwi kwa jina la Yesu aliye hai.
Hatutachukuliwa kama mateka, hatutaambiwa huku sio kuna nini. Utatulia kwenye madhabahu, utamheshimu Mungu wako, utamheshimu mchungaji, utaheshimu wazee wa imani, utaheshimu muda, na utajua majira yangu yanafika.
Nitegemea unaanza kuomba, unamwambia Mungu, yale mateso, majaribu nisaidie kuyaona kama sio kitu tena. Simba tofauti na nyati na watu wengine kwenye nyika, kwa sababu anajiona. Kwa nini anajiita mfalme? Kila anachokiona yeye kwake ni breakfast, ni lunch, ni dinner, ni supper. Na kuombea kwa jina la Yesu. Hakuna shetani mkubwa, hakuna jini, hakuna makata, hakuna, ni uongo, hakuna wa kutuonea, hakuna wa kutuzuia, hakuna mizimu, hakuna mapepo.
Elewa ya kwamba
Mungu anakuona tofauti. Shujaa uko wapi? Mbingu inateseka, uko wapi shujaa wa ukoo wako? Kwa nini uliacha familia yako inateseka? Mungu anasema wewe ndio shujaa wa familia,
kwa nini umetuacha? Mbingu inashangaa, wewe ndio shujaa wa familia. Mimi nawaita hapa mabilionea, sio kwamba kwenye uamsho tunajaa roho peke yake, tunajaa roho na Mungu anatubariki, na Mungu anatuongezea mipaka, Mungu anabadilisha historia zetu, na ndio utamu wa uamsho, na ndio baraka ya kutembelewa na Roho wa Baba. Nataka nikwambie, tunajaa roho na huko tunabarikiwa, tunajaa roho, tunamtumikia Bwana, tunajaa roho na watoto wetu. Karamakanta yanta karaba.